Litakuwa la umbali wa zaidi ya mita 500 na linaaminiwa kwamba litakuja kupunguza msongamano wa watu, taharuki na vilevile ajali za mara kwa mara katika kivuko cha feri cha Likoni. Tobias Chanji anatupasha mengi zaidi kuhusu daraja hilo la aina yake nchini Kenya.
Habari njema si kwa wakazi tu wa kaunti ya Mombasa bali pia kwa watalii na wageni, ambapo unavyotazama nyuma yangu ni daraja ambalo linajengwa kwa sasa, daraja ambalo litakuwa linatumiwa na wasafiri wa kutembea. Kumbuka kuwa katika kile kivuko cha feri kumekuwa na msongamano mkubwa wa watu, abiria au watu wa kusafiri takriban 300,000 wanaotumia kivuko hicho kila siku na magari 6,000. Lakini kwa sasa baada ya kutamatika kwa daraja hii, itawabidi abiria wale au wasafiri wale wa miguu waje sehemu hii ambapo watakuwa wanatumia kivuko hiki. Tunaelezewa kuwa ni kivuko ambacho kitakuwa kinachukua labda nusu kilomita kwa urefu na vile vile mita 6 kwa upana, yani katika eneo la makao makuu ya kile kikosi cha wanajeshi ama Coast Guard ambacho kinahusika zaidi na maswala ya bahari na maswala ya maji. Pale tupo ni sehemu ya Liwatoni na tunaelezewa kuwa ni hoteli ya zamani ya Outrigger, na sehemu hii ya kulia au kushoto kwangu itakuwa ni sehemu ambapo abiria au wasafiri watakuwa wakisubiri labda kuingia kwenye kivuko hicho. Kisha upande wangu wa kulia kuna duka kuu ambalo litakuwa linawekwa hapo labda kuwauzia wale ambao watakuwa wanafika sehemu hii. Lakini niruhusu tu sasa nizungumze na baadhi ya wahandisi ambao wanahakikisha kuwa mradi huu umekamilika, tu kutuelezea kuhusiana na kazi yenyewe na labda ni lini ambapo mradi huu utakuwa umetamatika. Na kuomba usogee tu karibu. Tuanze na majina yako.
Asante sana Tobias. Kwa majina naitwa Mohamed Jelan. Na mimi ndo mhandisi wa eneo hili kwa project hii na nafanyia Sakawa Agency Limited. Vile unavyoona project hii ni project ya serikali na itasaidia sana wananchi wote wa Mombasa na upande wa Likoni. Ukiangalia upande wetu tutakuwa na embankment ambapo na upande wetu wengine wa Likoni kutakuwa na landing area ambayo itakuwa ni abutment na itakuwa na upana wa mita 6. Ni mita 6 itaweza kusaidia watu kupata kuvuka kwa miguu na pamoja na watu wa kutumia baiskeli, na watu wenye gari na mapikipiki wataendelea kutumia tu Kenya Ferry. Mradi huu tunashukuru serikali kwa wakati huu mgumu sana, wakati wa COVID-19 itasaidia kupunguza msongamano ambao kila siku tunashuhudia pale kwetu feri. Msongamano utakuwa umepungua zaidi na itasaidia wananchi, na upande mwingine italeta manufaa na maendeleo kwa wananchi wa sehemu zote mbili, sehemu hii hapa Mombasa na sehemu ya Likoni. Biashara zitafunguka, wamama mboga, wamama wenye kupika vyakula, biashara yao itakuwa mzuri zaidi.
Kuna wale wanajiuliza labda hii ni sehemu ambayo meli hupita. Sasa sijui usalama wao uko vipi? Wengi wanahofia labda huenda akagongwa na meli.
Kwa upande huo hakuna wasiwasi yote, kwa sababu tayari design ambazo za bridge zilizokuwa, kutakuwa na nafasi ya mita kadri ya mita 150 ambapo itasaidia katika mechanism ambao ya kufunguka bridge na kufungika. Wakati meli inakuwa inakuja, kutakuwa na mawasiliano maradufu kutoka upande wetu wa port na upande wa meli. Wananchi watakuwa ni wenye kungojea, kutakuwa na waiting bay mahali watakaa, watasubiri meli ipite, bridge itafunguka na meli itapita. Baada ya meli kupita, bridge itafungika na watu wataendelea na safari yao kama kawaida.
Shukrani kabisa. Labda niongee na mkurugenzi mhandisi, labda tuanze na majina yako na tuelezee labda imechukua muda sana kuanzisha kivuko hiki, na bila shaka kuna wale ambao wangetamani labda hata kimalizwa hata hiyo kesho. Labda tuelezee manufaa yake na labda mna muda upi uliosalia kuhakikisha kuwa umemaliza mradi huu ambao umeanza hivi majuzi.
Asante sana ndugu Tobias. Kwa uhakika Tobias, hii ni sehemu kubwa sana sisi kama Wanasakawa Agency kupata nafasi mulwa kuweza kutekeleza mradi huu kwa muda wa mwezi mmoja, na ni mradi ambao nashukuru sana wengi wale ambao wanaofanya katika.
Naam, mtazamaji, wanasema uhaba huleta msukumo wa ubunifu, teknolojia pale kuja kusaidia.
Watu kuvuka kwa zamu, meli pamoja na magari katika kivuko cha Likoni. Asante Tobias kwa taarifa hiyo. Na kwa taarifa hiyo kutoka Likoni Mombasa, naomba tutamatishe awamu yetu ya kwanza ya taarifa za leo mashinani, lakini usiondoke, manake nitarejea ikigonga 6 dhuhuri tukupashe mengi zaidi katika